Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa ni rasmi na ni wazi kwamba Rais William Ruto huenda akakosa kufanya kazi tena na naibu wake Rigathi Gachagua. Hii ni baada ya hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua kuweza kuwasilishwa kwenye bunge la kitaifa hapo jana, ambapo ni bayana kwamba sasa uhusiano baina ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua umeweza kukatika mara moja, ambapo sasa endapo Rigathi Gachagua ataweza kubanduliwa kwenye ofisi, basi atakuwa anajipanga kivyake, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua akajipanga kuwa kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya na huenda akawania tena kiti cha urais mwaka 2027. Taarifa zikieleza kwamba sasa uhusiano baina ya Ruto na Rigathi Gachagua umekwisha kabisa kabisa, na sasa mambo huenda yakawa tofauti, lakini wengi wa Kenya wanajiuliza maswali chungu zima kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kukosa kupata kura eneo la Mlima Kenya endapo Rigathi Gachagua atakuwa anabanduliwa uongozini, na ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua akashirikiana na Uhuru Kenyatta ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Ikumbuke kwamba Ruto aliweza kumteua Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2022, lakini taarifa za ndani zilikuwa zinaeleza kwamba wabunge walikuwa wanashinikiza Ruto aweze kumteua yule ambaye ni waziri wa usalama wa ndani, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, lakini Ruto mwenyewe akaamua kumteua yule ambaye ni mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini mambo yamekuwa mabaya zaidi, ambapo Rigathi Gachagua ameweza kukosana vibaya sana na Rais William Ruto, akisema kwamba Ruto alikuwa anamdanganya, akisema kwamba yeye amchukie Uhuru Kenyatta, wakati ambapo Ruto mwenyewe anamtafuta Raila Amolo Odinga na wanatengeneza serikali ya muungano. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba endapo Rigathi Gachagua ataweza kubanduliwa uongozini, impeachment ikifaulu, je, Rigathi Gachagua ataweza kuminyana na Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027? Na unafikiria Rigathi Gachagua anafaa kuweza kujitoza kwenye masuala ya kisiasa aweze kumenyana na Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na ama 2027? Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.